Kwa majina naitwa Nineka Amin Bakari, ni mhandisi msimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari Kumbukumbu. Mimi ni mhandisi ambaye ninatokea manispaa ya Kinondoni. Mradi wetu tunajenga shule ya sekondari inaitwa Kumbukumbu Sekondari. Nyuma yetu ni Kumbukumbu Primary, ni Kumbukumbu Sekondari. Ujenzi huu unajengwa kwa kutumia utaratibu wa force account. Kwa hiyo kuna local fundi yuko ambaye tunashirikiana naye katika ujenzi. Ujenzi huu wa sekondari ulianza tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na tunategemea utakamilika baada ya miezi 4. Kwa watoto waliofikia tuna mwaga zege la jamvi, tuko hatua ya mwisho ya kujenga msingi wa shule hii. Kwa hiyo tukimaliza kumwaga zege la jamvi basi tutaendelea, maana substructure itakuwa imeisha. Tunasema substructure ambayo ni jengo la chini. Kwa hiyo tunaanza superstructure ambayo ni jengo la juu ambalo linaonekana. Tunaanza na gorofa ya kwanza, lakini pia tutajenga gorofa ya pili. Lakini je, shule hii itakuwa ni gorofa tatu, ila tutajenga gorofa moja kwanza, alafu baadaye tutaendelea na gorofa zingine kadri ambavyo fund zitakuwa zimepatikana.
Kata hii wanaelewa changamoto walizonazo, mbunge anaelewa changamoto ya wananchi wake, waseme kidogo.
Diwani.
Naam, kwa majina naitwa Idrisa Said Ngatiche. Karibu sana mkuu wa mkoa katika kata yetu ya Kinondoni. Hapa sasa tupo katika eneo la shule ya sekondari ya kata. Haya, kulikuwa na changamoto ya muda mrefu, kiu ya muda mrefu sana katika kata yetu hii, katika kata ambayo ilikuwa imechelewa kupata shule ya sekondari ya kata hii ilikuwa ni mojawapo. Watoto wetu walikuwa wanapata shida, wanakwenda katika kata jirani, wengine wanachelewa, wanagongwa na magari. Lakini tunashukuru kupitia kipindi chetu ndani ya mwaka mmoja tulipambana, mimi diwani na mbunge wangu na halmashauri yetu ya Kinondoni kupambania eneo hili, japo ilikuwa na changamoto kubwa kwamba ni dogo, lakini tulipambana kweli. Sasa tumehakikisha kwamba eneo tumelipata na ujenzi unaendelea. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukubali ombi letu, kilio chetu cha muda mrefu. Sasa tunasema kwamba tunajivunia watoto wetu wataanza kwenda shule sio muda mrefu. Tunahakikisha kwamba jengo hili likishakamilika basi watoto wetu watapata elimu ya kutosha katika eneo hili. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita.
Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati wa kampeni nilikuwa ni mimi na wenzangu katika Chama cha Mapinduzi tukitembea kwa wananchi kuulizia kama kiutafiti fulani ni nini matatizo ya Kinondoni, ingawa tulikuwa tunayajua, lakini tumewasikia wenyewe wakilalamikia secondary school sana, wakilalamikia kituo cha afya, wakilalamikia miundombinu mibovu. Lakini nataka nikwambie awamu ya sita hii, wakati sisi tukiingia madarakani, mambo makubwa sana yamefanyika. Umeona kituo cha afya, lakini hii secondary school ilikuwa ni ndoto, kwa sababu kila ukizungumza wanakuambia hakuna eneo, hakuna eneo. Lakini nishukuru ubunifu tulioupata pamoja na ushirikiano kutoka manispaa kwa Mheshimiwa Songoro. Mkuu wa wilaya ametusaidia vile vile na mawaziri katika baraza la mawaziri la Mama Samia. Ukweli sitaki nifiche, nimepata ushirikiano mkubwa sana. Kilichobakia katika jimbo langu, kwa sababu nitakuomba ruksa niende na rudi zangu Dodoma, ni shule ya sekondari ya Tandale. Lakini Mheshimiwa Songoro kanihakikishia, kaapa miungu yote kwamba sekondari Tandale nayo inakwenda kujengwa. Hivyo mimi hapa roho yangu iko baridi sana. Nawashukuru sana. Na kuja kwako bwana, mimi nimefurahi sana kwa sababu najua utahakikisha hii kazi iende kwa haraka sana.
Asante sana. Ndio.
Nakushukuru sana na namshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, amewatendea haki wananchi wa Kinondoni. Asante sana.
Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Songoro Mnyonge, meya manispaa, Mheshimiwa diwani. Na mimi niseme tu kwamba naungana na Mheshimiwa mbunge kwamba haikuwa kazi rahisi kwa sekondari ya hapa Kinondoni kufikia mwafaka ijengwe. Yeye mwenyewe amekuwa akinisumbua na imekuwa ni salamu. Tandale vipi, Kinondoni vipi? Tandale vipi, Kinondoni vipi? Kwa hiyo mimi nawapongeza Mheshimiwa DC, uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa kupata ufumbuzi wa swala hili, kwamba maeneo yetu ni madogo. Tukiendelea na utaratibu wa kujenga ule tuliozoea, maeneo yameshatuishia. Kwa uamuzi huu wa kujenga gorofa, mimi nawapongeza sana. Nawapongeza sana, na mimi naamini Kwamba kwa hatua tuliofikia tukishamaliza zege tutakimbia. Nimshukuru sana kwa niaba yenu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametusaidia fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa kata ambazo hazikuwa na sekondari, ametoa bilioni 6 milioni 290 kuhakikisha kwamba sekondari zinajengwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sisi hapa, mimi ushauri wangu nimekuja kuona, nitoe msukumo, tukimbie. Hela tunazo, naamini kabisa zile milioni 470 tulizopewa zitatufikisha mahali fulani, na baada ya hapo tutaendelea kuomba fedha kuona kwamba azma hii ya kuwa na sekondari ya Kinondoni inawezekana. Kwa sisi wa Dar es Salaam, unajua unapotaja Kinondoni kama wilaya inabebwa na kata ya Kinondoni.
Sahihi.
Sasa Kinondoni yenyewe haina sekondari. Unaona eh? Ni kama kule kwetu kuna kata ya Mvomero ndio iliyozaa wilaya ya Mvomero.
Na jimbo.
Kwa hiyo na pale Mvomero kusiwe na sekondari. Kwa hiyo nasema tu kwamba kwa hapa mimi nasema tunaitendea haki wilaya ya Kinondoni.
Sahihi kabisa.
Tunaweka historia na rekodi nzuri. Kuna sekondari ya Kinondoni. Na imepatikana wakati wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge Abbas Tarimba.
Sahihi.
CCM oye.
Oye.
Basi niwaombe mafundi muongeze kazi. Leo mmeniambia mnamwaga zege. Mimi nitapita tu hapa siku mbili, mimi mwenyewe kimya kimya tu kuja kuona kazi zinavyoendelea. Otherwise nawapongeza na niko katika ziara kuhamasisha maendeleo, kukagua hii miradi na kuonyesha kazi ambazo tunazifanya, na mimi niombe ushirikiano wenu. Tukushukuru sana Mheshimiwa mbunge, kwa sababu mimi nimekuwa mbunge. Mule kuna lobbying. Hili jambo sio rahisi. Kwa bwana naomba Kinondoni, naomba. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri.
Amin. Amin. Amin, asante.
Na nimshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya. Mara ya kwanza palitokea tatizo, amefight na yeye, wewe umeziomba pesa na itajengwaje? Kakamilisha. Na hilo la Tandale unakamilisha.
Nakamilisha.
Haya.
Ameapa miungu yote.
Basi vizuri, niwatakie kila la heri.
Amin.